Ikiwa imesalia miezi 5 taifa hili kufanya uchaguzi mkuu, wahudumu wa bodaboda wametakiwa kuzingatia maadili wakati wanapotekeleza wajibu wao na kutakiwa kukoma kutumika na wanasiasa wakati mihemuko ya siasa inashika kasi.
Wale wamepewa pesa kuja kuvuruga mkutano, tuko na hiyo habari na tumeipata na tumeweka mechanism zetu.
Haya yanakujia tu baada ya wahudumu wa bodaboda jijini Nairobi kuonekana wakimdhulumu dereva mwanamke, hali ambayo ilipelekea Rais Uhuru Kenyatta kutangaza operesheni ya kuangazia mienendo ya wahudumu hao. Wizara ya Usalama nchini imetoa makataa ya siku 60 kila mhudumu wa sekta ya bodaboda kuafiki sheria mpya.
Kama kawaida, hakuna mtu anapanga ajali itokee. Ajali ikitokea, tunaomba mfuate vile inatakikana kisheria. Piga simu 99, hiyo ni free toll, itaingia.
Kwenye kikao na viongozi wa sekta ya bodaboda katika makao makuu ya polisi mjini Bungoma, OCPD Bungoma ya Kusini Benjamin Kimwele amewataka wahudumu wa bodaboda kutekeleza wajibu wao wakizingatia sheria mpya ambazo zimewekwa na serikali ili wasijipate babaya.
Tumeanza kutokana na amri ya rais, tayari imeanzwa, na yale mumeona huko nje maybe ndio yamefanya mkuja hapa, ni kwamba imesemekana na tutatii hiyo amri kwamba watu wakuwe na license, watu wakuwe na insurance, watu wafuate masharti yale yako katika hii sekta yenu ya bondabonda. Tunajua ni kweli vile mnasema, tumekuwa tukishirikiana hapa Bungoma sana, kwamba hata mmetusaidia mambo mengi, hata kupata wezi, hiyo tunakubali. Lakini kwa wale wachache ambao wanawaharibia, nataka na nyinyi mtusaidie pia tuwatoe kwa hii sekta.
Hata hivyo, wahudumu wa bodaboda kaunti ya Bungoma wamekiri kuwepo kwa baadhi yao ambao wanaharibu jina la sekta hiyo.
Kubaliana na hiyo kwamba ingelikuwa vizuri watu wa tujirejesti upya ili ijulikane kwamba huyu fulani ametenda uhalifu, huyu fulani hajatenda uhalifu. Sababu si watu wote tunatenda uhalifu, lakini ni baadhi tu ya watu wachache wenye wanatenda hiyo uhalifu.
Lakini pia kwa sababu ya bondabonda muna triki nyingi, kunawezekana kwamba tukatumia wale hawana uniform, lakini watakuwa na kitambulisho, watakuwa na njia ya kujitambulisha, mimi ni police officer. Lakini hii yote hatutafanya kama nyinyi mnaenda hapa Huduma mpate license, mpate kila kitu yote inahitajika, na wale hawana wakae nyumbani wangojee, hautaona. Lakini sasa kama watu watakuwa hawana hizo vitu kwa barabara, ndio shinda.
Huku serikali ikijibidisha kuweka mikakati ya kuimarisha hali ya nidhamu katika sekta ya bodaboda, macho ya Wakenya yanaangazia maafisa wa polisi iwapo watatekeleza wajibu huo bila kuegemea upande wowote. Nikiarifia Nyota TV kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Austin Wafula.